Nakuuliza aje? Niko sure gari imefunga juu KBA hivi kwa haijafungwa hivi.
Eh, ni kweli.
Ilifunga mwisho lini na ukishafunga inakuservingi for how long?
Kweli. Mi so far venye najua kwa muda yenye nimekaa nayo, badala tuliona si hatujakaa sana, ni hii mwaka ikianza anza hapo Januari ndio tuliifunga, na mi venye najua kulingana hata na mahewa mingi huwa zinakaa at least hata 2 years hata kuifunga. Kama unaitunza vizuri itakupea service ya 2 years vizuri.
Okay.
Mi venye najua.
Na kufunga ni how much? Juu kuna mtu mwenye ako hapo maybe alienda kafungue vibaya, ndio ufungue vizuri ikuwe kwa job, unaweza muadvise aje?
Yenyewe hapo si hizo hesabu wenyewe siwezi, wacha nisidanganyane juu si uko sure hapo.
Kwa hiyo hesabu hiyo ina.
Hizo wenyewe sina, wacha nisidanganyane.
Okay. Weakness ya mahewa ni gani?
Weakness sasa sijui, labda kama unaicompare na nguvu ama maybe unless unaicompare na Isuzu ama vitu kama hizo.
Ya ukiweza compare ya maybe nguvu. Okay. Hadi compare na Isuzu, compare mahewa hiyo na Isuzu, tuseme FSR hivyo.
Na Isuzu au kama FSR.
Eh,
Tuseme tu zote ziko na strength zao na zingine ziko na weakness zao, lakini in terms of nguvu nikisikia, yani mimi sijaona na FSR.
okay.
Although unasikia FSR ndio iko na nguvu kuliko mahewa, lakini kukimbia yenyewe inakimbia, si uongo.
Okay.
Na hata nguvu siwezi idunisha yenyewe, bado iko sawa.
Okay.
Juu hakuna ati mlimani mwai ienda ati nikakosa ku nini hii hata nabeba hata futi 900 nayo.
Na inapanda.
Ai, vizuri sana futi 900 hata tani 16 nabeba, hata hapa wanajua wananiona. Ai, gari iko sure, ni gari safi sana. Itakupea service kweli kweli.
So watu wasiogope.
Hai, hapana, hapana, hapana.
Okay.
Watu wasiogope.
So, investor mwenye uko hapo, umeshasikia venye tumeambiwa na dere hapo. So unaweza piga hesabu zako ile kama unaweza wekelea. Mimi kijueni gari mzee, niko sure kuna pata nyewe mna change sana. Ni nini inaharibu sana hii gari mkiitumia? Venye imekuwa mkiitumia.
Kama venye tumekuwa tukitumia, kusema kweli, miguu tu ndio hii gari haina kitu tunaweza sema inaharibikana.
Eh? Hai.
Ati ikijirudia ikijirudia, ba ba.
Eh. Hakuna kitu fulani bora tu hakuna kitu yenye mama the last time uliona gari kulienda nini?
Ah, mara ya mwisho ilikuwa tu spring.
Three.
Na juu ya hiyo shughuli zetu za kubeba futi 900 ama tani 16, naona saa zingine spring.
Oh,
Although sahii kwa sababu tuliongezea spring zingine na nini.
okay.
Sahii hiyo shida sasa iliisha.
Okay. So wewe unaambia investor aje pale nyumbani mwenye anataka kuwekelea?
Asiogope, asiogope.
Usiogope.
As long as
Unajua watu wanaogopa kuwekelea gari hizi mzee, wanasema ati hazifanyi kazi.
Ai, hapana, hizi gari ni sure bet, si ati ni hata gari zingine zikikuja bado zitazikuta tu huku na hata kuna zingine zitaziacha huku bado.
Okay.
Fuso ni gari ya miaka na miaka.
Nashangaa nikiwaambia hapo wanasema na wadanganya.
Eh, hapana, Fuso ni gari.
Nisema lazima tukuje kwa ground.
Kweli.
Tusikie kama ni kweli hizi gari mzee. Juu unaona hii ni KBA. Na sasa kuna wewe investor kwa hapo maybe unaenda unataka kujimaliza na loan. Uendee gari sijui ya saizi tuko KBU. Usikie wana kijiji kwa na gari mpya na wewe unaweza invest na gari kama hii, umake sure umeiunda vizuri, itakupea service yako.
Kweli.
Unaweza peana namba bado, wakitaka mchanga huku Nakuru wanaweza kutafuta.
Kweli kweli.
Eh.
Na mimi naitwa Brayo by the way. Na mimi ndio naenda na hii gari na mkihitaji mchanga, kokoto, yani kitu yote, material yote ya kujenga. Naweza piga 0768 262644.
Sasa sema investor hapo, msiogope. Leo tuko na KBA na ni gari iko kazi na unasikia mpaka 16 tons inabeba na ikati chassis na engine ichemke. Piga service yako pale nyumbani, alafu tuone ni aje. Asante sana. Sasa.
Ah.